E Jehova, muumba wa mbingu na nchi, twakaribia kiti chako cha enzi Mungu, ili ukaweza kunena nasi siku ya leo Bwana. Twafungua mioyo yetu tukupokee Bwana. Sisi Mungu Jehova Bwana tunataka kusikia tu kutoka kwako. Sema nasi twakuomba. Nami Mungu Jehova, ninaposimama hapa kunena mausia yako Jehova, nitumie kama chombo chako, chombo chako cha dhamana ambacho kitakuletea hata utukufu kwa jina lako. Tunakushukuru, tunasema wewe unastahili, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Ketini tafadhali. Jina langu ni David Kiarie. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ametitenda mambo mengi maishani mwangu, na yeye nasikia kumwishia na hata kumpenda siku zote. Nafurahi sana siku ya leo kupata hii fursa ili nikaweza hata kuweza kunena neno lake, tukiweza kushia na nyinyi ambao mmeketi mahali hapa, hata wale wanatoa kutusikiza hata kwa online. Na nashukuru sana Bwana kwa haya yote, na hata pia nashukuru hata mchungaji wetu Reverend David Shege kunipatia hii nafasi, hata pia wazee wa kanisa. Sichukulii hili jambo kwa urahisi, najua kweli ni mapenzi yake na jina lake Yesu Kristo liweze kutukuzwa siku zote. Siku ya leo ningetaka tuangazie ama tuangalie topic ambayo inasema Mungu na fedha. Mungu na fedha, Ngai na ũtonga. Hilo ndio jambo nataka tuweze kuweka mafikira yetu mahali pale ili tukaweza kusoma sisi wote pamoja. Tuseme hivi, pesa ni jambo ama mali ambazo sisi tuko nayo, utoga, ni mambo ya muhimu sana katika maishani mwetu. Kwa maana pesa ama ukitaka fedha ama mali, tunaitafuta sana, tunaitumia kila siku, tunaihifadhi, tunaiwekeza ili tupatiwe faida. Na hata kweli hata tulipokuwa watoto mpaka tulipomaliza mashuleni mwetu, tuliisoma kama somo muhimu sana hata shuleni mwetu. Na kwa hivyo tunaweza sema ni jambo la muhimu sana. It touches all our lives. Na kwa hivyo hata Mungu tunaweza jiuliza, na kama vile ilivyo muhimu kwetu, kwake Mungu ni muhimu hivyo? Kweli kabisa, yeye tunaweza sema hata yeye anahusika sana na mambo inayohusika na fedha ama mali zetu, kwa sababu yeye ni muumbaji wetu na sisi ametuumba kwa mfano wake, na mali pia ni hizi tunaweza sema ni mali yake. Na kwa hivyo kama ni yeye ametupatia, kweli hata anahusika sana na angetaka sana hata tusome kwako. Jumapili ambayo iliyopita, sisi kama wazee hapa wana PCMF tulikuwa na kikao mahali hapa na tulikuwa tunafunzwa na chairman wetu Elder Nahashon Wamoge, na alikuwa anatusomesha jinsi ambavyo tunaweza wekeza. Ilikuwa jambo muhimu sana ambao tulikuwa tunafunzwa last Sunday. Na hapo hata mimi niliweza kusoma akituelekeza like that over 2000 verses za Biblia zinazungumzia mambo kuhusu na nini, mambo kuhusu na mali, mambo kuhusu na fedha, mambo kuhusu na pesa. So you can see hii ni jambo ambayo ni very important hata kwa Mungu mwenyewe. Na kwa hivyo kama hivyo ndivyo ilivyo, basi tutaangalia pamoja katika kitabu, we are going to narrow ourselves katika kitabu hicho cha Luka ambao tumesomewa vizuri sana pale 16, hiyo sura ya 16, na tumesomewa kutoka aya ya 1 hadi 15. Na ningetaka tusome tu sehemu A ya hilo somo ili tuweze kuweka fikira zetu mahali pale na kuweza kuona jinsi ya mambo ambavyo inavyovitokeza kuhusu fedha. Lakini kabla hatujafanya hivyo, ningetaka sana tuweze kufafanua mambo mawili matatu ambayo yanajitokeza katika ile somo ambayo tumesoma. Tuseme hivi, that is a parable that Jesus gave. Ilikuwa parable concerning a dishonest manager But that manager was shrewd. Ulikuwa mfano wa msimamizi wa mali ambaye hakuwa mwaminifu kamwe, lakini alisifiwa na bwana wake kwa sababu alikuwa mwenye busara. Okay, tulipokuwa tunasoma pale katika kile kitabu, the version ambayo tuko nayo inasema wakili, lakini hapo wakili inaweza tuchanganya kidogo, na kwa sababu ya urahisi wetu wa kuweza kuyashika yale maneno, wacha tumuite msimamizi wa mali ya tajiri. Kwa hivyo alikuwa msimamizi, na ũrĩa tũngiuga arĩ mũrori wa indo kana mũrũgamĩrĩri wa indo wa gĩtonga gĩake. So that tusiweze kuchukua wakili, kwa sababu kwa context yetu ambao tunajua wakili tunamjua in a different context, na hatutaki sana tukaweza kupotezwa na hilo. That's first observation na mambo ambayo tunasema. Tuseme msimamizi wa nini? Wa mali ulikuwa mfano kana ngerekano. So tukisema mfano, mmenye ni ngerekano Jesu aheanaga ya mwenye mtu alikuwa hakuwa mwaminifu, lakini alikuwa mwenye busara. Na huu mfano ambao tumesoma pale unatukanganya kidogo, unatushangaza kidogo, unatuconfuse kiasi, kwa sababu ni kama Yesu anaonekana na kubaliana na mtu ambaye hakuwa mwaminifu, lakini hafanyi hivyo. We have to know Yesu wetu, Yesu ni mwenye haki. There is no way anaweza allow something called dishonesty, kukosa kwetu kuwa waaminifu. So hilo ni jambo la kwanza kwanza. Na hata kama asubuhi tulikuwa tunasema, nilikuwa nawaeleza Yesu alipokuwa naomba, one of his greatest prayer, alikuwa naombea wale ambao walikuwa wanafunzi wake, alipokuwa naombea hata sisi ambao tutakuja kumwamini hapo baadaye, katika kitabu cha Yohana 17, in that great prayer, alikuwa anamuita Mungu muumba wetu ambaye ni baba yake, ambaye ni baba yetu, alikuwa anasema Mungu mwenye haki. So let us not be confused with that. Yes, it is a dishonest manager, but he was shrewd. Shrewd tunamaanisha alikuwa mwenye busara, mtu ambaye alikuwa smart, na hilo ndio lilikuwa linafanyiwa apendezwe. So huyu Yesu basi anatumia mfano wa mtu mkora mwerevu, mtu ambaye sio mwaminifu, kufunza jinsi bora ya kutunza fedha zetu. Alikuwa anamsifia kwa sababu ya busara yake, amũtũgagĩria tondũ wa ũũgĩ ũrĩa arĩ naguo, his good judgment, his strategic reasoning, his resourcefulness. Meciria make kweli marĩ igũrũ mũno. Ni kweli sio lazima tukubaliane na kila mtu ili tukasoma kwake kwao. Hata sasa hivi o wega nĩ mũtumia waku kana mũthuri waku, ti mahinda mothe mũkoragwo that you are in agreement with, lakini hata kama ilivyo hivyo, nĩ mũthomaga maũndũ maingĩ, nĩ mũhotaga gũkũrania meciria, nĩ mũhotaga gũteithania, mnawezaga kusaidiana mahali pale. Sio lazima mkubaliane. Na kama kweli ni kama tutakuwa tunakubaliana na kila mtu wakati wote, basi hatutasoma kitu lolote. Kama wewe utasoma kwa watu ambao unakubaliana na wao 100%, hautaweza kusoma kwao. Wacha nipatiane mfano ambao pia nilikuwa nimepatiana asubuhi ya leo. Tuseme hivi, unataka kutengeneza kiti maybe ama kitanda. Unapoenda kwa pale kwa duka ya fundi wa mbao, ile kitu ambao uko na haja sana katika ile biashara ya yule mfanyikazi ama yule fundi wa mbao, ni kama yeye ako na ile expertise, ako na ile ujuzi wa kutengeneza kile kitanda ambacho unakihitaji ama hana. Does he have the skill? Najua itakuwa so foolish kama utaingia mahali pale umuulize ati wewe uliomba asubuhi ama ulisoma Biblia kwa asubuhi ili ukaweza kumpatia kazi pale. Utakuwa na hoja sana ya kuangalia zile kazi ambazo anazozifanya ili kweli ukaweza kumpatia. Nataka kujua hiyo ndio tutakubaliana. Tuseme hivyo ndivyo tunafanya. Kwa sababu hata tunapo engage somebody, we don't look at how they were probably they are saved ama nini, because it will also be foolish for us to do that. Na kwa hivyo hata huyu mtu Yesu anatupatia mfano wake ni kwa sababu he was a dishonest manager. Hiyo ni kweli, tunasikizana hivyo, lakini alikunayo mambo, baadhi ya mambo ambayo alifanya ambayo yalikuwa sawa, mambo ambayo aliweza kusifiwa. Tutayaona tutakapoenda tukiona hii. Jambo lingine ambalo ningetaka kufafanua kabla nisome tu sehemu A ya lile somo ili tukaweza kuelekeza mawazo yetu pale. Yesu anahutubia watu wawili. He has two audiences. Wa kwanza alikuwa wanafunzi wake, na tuseme hata hivi sasa sisi ni wanafunzi wake. Anataka tujifunze mambo mazuri about good management, jinsi ya kutunza mali yetu. Mungu wetu kama vile tumesema, sio Mungu aliye mbali sana na mipangilio yetu ya pesa. Anashughulika sana na angetaka tufungue mioyo yetu tukasoma kwake. Wa pili walikuwa Mafarisayo. Pale mwishoni, pale aya ya 14 ya hiyo Luka 16 ambao tumesoma, tunaambiwa ya kwamba hawa Mafarisayo walipenda fedha sana. Afarisayo aya nimendete mbeca muno. Wali hawa Mafarisayo walikuwa viongozi wa dini siku za Yesu. Walikuwa wamejawa na kiburi, walikuwa wanajiona wao ndio wenye haki, walikuwa wanafiki, walikuwa wanatenda jambo moja na kulifanya zile vingine. Na Yesu Kristo, he was poking at their eyes. Alikuwa na waweka kidole kwa macho yao na kuwaambia yale mambo ambayo yanaonekana yanatukuka hata kwa binadamu, hayo mambo huwa ni chukizo mbele za Mungu. Mambo kama possessions, mambo kama umaarufu ambao sisi tunaenzi sana, mambo kama mamlaka, the prestige, power, those things ambazo sisi tunaona ni kama ambayo ni ya maana sana, ambayo hiyo ndio inafaa sana. Mungu anasema anachukizwa na hayo, hapendezwi kamwe. Na sasa hata sisi vile vile tunafaa kujua haya mambo sio muhimu kutoka kwa Yesu. Na ningetaka tusome pamoja because I just want us to see and just make a few comments hapo, tuweze maybe kufanya kitu. Tusome hapo Luka 16, tutasoma kutoka aya ya 1 tufikishe hapo 8. Imesomwa tayari na kwa sababu ya muda tu tutaweza kwenda sana, lakini kwa sababu ningetaka sana sana tuweze kuweka mawazo yetu mahali pale ili kuweza kusoma, wacha tuwekewe pale tuweze kusoma pamoja. Tena aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri, alikuwa na wakili wake, huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali yake. So kitu ya kwanza tunaona pale anafanya nini, mashtaka yake ni nini? Alikuwa anatapanya mali ya yule tajiri wake. Akamuita, akamwambia, ni habari gani hii ninayoisikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako. Pale ndio tumesema baada ya kusema uwakili tuseme nani? Usimamizi. So atoa habari ya usimamizi wako, kwa kuwa hauwezi kamwe kuwa msimamizi tena. Yule msimamizi akasema moyoni mwake, nifanyaje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili ama usimamizi. Kulima siwezi, kuomba naona haya. I love it. Unaona pale yule of course kama ni mtu mkubwa, yeye hakuwa na uzoefu wa kulima, itakuwa ni aibu sana hata yeye kwenda kuombaomba. Najua nitakalolitenda lile ili nitakapotolewa katika usimamizi wangu wanikaribishe nyumbani mwao. And Jesus will give us a lesson. Kwa hiyo akawaita wadeni wa bwana wake, kila mmoja akawaambia, wa kwanza, wawiwani na bwana wangu? Akasema vipimo 100 vya mafuta. Akawaambia, twaa hati yako, keti upesi, andika 50. Akisha akamwambia mwingine, na wewe wawiwani? Akasema makanda 100 ya ngano. Akawaambia, twaa hati yako, andika 80. Yule bwana akamsifu. Angalia pale, yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu, Yesu anasema, huu katika kizazi chao Wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. So Jesus is also accusing us that we are not as smart as the people of this world. So what is happening here? Angalia the dishonesty first. Anatapanya mali ya nani? Ya his master. Secondly, anakuta ambao walikuwa na deni. Anasema wawiwani, ni kusema walikuwa na deni ya tajiri yake. Sasa anawaambia nini? Weri wina ngunia ki? Wina ngunia cia ngano cirenda gwika atia? Winacio cia mwathi wakwa. Na weri wina marebe make ma maguta. Riu turenda twike atia? We wina maguta ri, toa 50%. Na wewe ambao uko na mangunia ya ngano, toa 20% of that. We are going to do it off the table. Sisi tutafanya ni yetu na wewe, sio kitu ambayo tajiri yake anasema. Lakini kweli itawafikia his master, ataisikia kabisa ni mwathi wake ni aiguire, no icoka agĩka atia? You know, he should have been livid. He should have been mad about it. Hangekuwa anafurahishwa hivyo, but he is praising. And you see, yo tondu ni mfano, kwa sababu huu ni mfano, ni ngerekano. Tunafaa kujua kule ni master representing our God, na huyu ni na mumaramati, ni ithuĩ aramati a indo cia Ngai. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sasa hivyo that is actually the gist. Lakini hapo baadaye katika sehemu hiyo nyingine ambayo tujasoma ni mafunzo ambayo inatoka mahali pale. So kutupitia somo hili, Yesu angetaka tuwe watu wenye busara na fedha zetu. Yesu anaposifu msimamizi huyu wa mali, watajiri wake, kwa ubusara wake, anataka tuwe watu very smart, anataka tuwe watu strategic, anataka tukuwe watu resourceful, tufahamu vizuri changamoto ambazo zinazotukumba, na tunapochukua zile fahamu, tufahamu zile changamoto zinatukumba, tujue ni nini sisi tutafanya. Lakini kabla ya hayo, nataka tusome mambo manne ambayo yamejitokeza katika lile somo ambalo tumesoma, ambayo kwa mfano huu ambayo sisi hatufai kufanya na fedha zetu. Things that are coming out of that parable ambazo we are not supposed to do with our money. Things that not to do with our money. Si vitu ambayo tufai kufanya na fedha zetu. Kitu ya kwanza, usitapanye. Lile jina kupatapanya inafanya nini? Ndugaitange, ndugaitange. Tondu ũrĩa nĩ gũitanga aitangaga indo cia ũrĩa wamwandĩkĩte, ya tajiri wake. So ndũgaitange indo iria Ngai akũhete. Don't waste it. That is number one. Na tunaona pale katika aya ya kwanza anasema nini? Alishtakiwa kwa kuwa anapatapanya mali yake. Nĩ gũitanga aitangaga indo ciake cia ũrĩa wamwandĩkĩte kĩrĩa. Na so alikumbwa na mashtaka. The accusation that came first was because alikuwa anafanya nini? Anatapanya ile mali. Na hili jambo ndilo lililosababisha kazi yake kukuja sasa kuisha. His managerial career was coming to an end because of his wastefulness. Tunapojihusisha na ulevi, tunapojihusisha na usherati, tunapotumia mihadarati, tunapotumia fedha zetu kiholela, tuna waste na njia ambazo hazifai. Wacha tuseme na maundu maria mangĩ maingĩ matũmaga tuitange mbeca citũ. Wacha tujue kazi zetu kama wasimamizi, it is coming to an end. Hatirĩ na nganja rĩrĩa twatuĩka andũ itangi a indo iria Ngai atũhete, rĩrĩa wanyita indo ciaku we ona ndũreciria ũhoro wacio, rekei ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arauga atĩrĩrĩ, our managerial career is coming to an end. La pili, usipende wala usiishie. Don't love it or live for it. Usiipende wala usiishie ile pesa. Tarorai Afarisai arĩa mathikagĩrĩria Jesu akiheana ngerekano ĩno in verse 14 tunaona nini? Nĩ mendete mbeca mũno na nĩkĩo mambĩrĩirie kũnyira Jesu. Walianza kumdhihaki. They started making fun of Jesus Christ. Can you imagine Jesus Christ is giving the word? When the word is being preached, wewe badala ya kuilipokea lile neno Unaanza kumdhihaki Bwana, unaanza ku make fun of him, ukaja kumunyira. Rĩu rĩ, acio nĩ Afarisai, na nĩkĩ mareka ũguo kũmũnyira? Maramũnyira na ũndũ wa kĩndũ kĩmwe, tondũ nĩ mendete mbeca. They dearly loved money. They dearly loved money. Sio maajabu basi Yesu anaposema katika aya 13, hatuwezi kamwe kumtumikia Mungu na mali. Our topic of today ni Mungu na mali. Hatuwezi kamwe kumtumikia Mungu na mali. Tutapenda moja, tutachukia ingine. Tutashikamana na moja na kumdharau mwingine. Tutashikamana na moja, tudharau mwingine. Mungu na Yesu hakuwa anatuambia that we can or we shouldn't. Anatuambia you cannot. Hauwezi. It is impossible. Hauwezi kuwatumikia wafalme wawili. Ama wawezi watumikia ama wawili, wafalme wawili. Hauwezi kamwe. Utapenda mwingine, umdharau mwingine. So usipende wala uishie ile mali. Ya tatu, usifanye tegemeo lako ili likupe usalama. Usifanye, yani usifanye mali yako ama fedha kama tegemeo lako ili likupatie usalama. Don't trust it for security. Hata fedha iwe nyingi kiasi gani, tunaweza ipoteza. Tusifanye iwe tegemeo letu. Yule msimamizi wa mali tajiri kwa majuto alikuja kufahamu hivi. Katika aya ya 3 anasema hivi, yule msimamizi akasema moyoni mwake, nifanyaje? Maana bwana wangu ananiondolea usimamizi wangu. Angalia sasa, nifanyaje? Kwa maana yule tajiri wangu ananiondolea, yule bwana wangu ananiondolea usimamizi wangu. Kwa nini? Kwa sababu kile ambacho sisi tunacho kinaweza kutoka kwetu, na kwa hivyo usiifanye tegemeo lako ili likupe usalama. Wazazi wetu ambao tuliona wao, ndoa zetu ambazo sisi tunazipenda sana, afya ambayo sisi tuko nayo, mali ambazo tuko nazo kweli, akaunti za benki na majumba ambazo tuko nazo, hizi zote twaweza kuzipoteza. Oh, tusiweke tegemeo letu kwake. That cannot even work for us. Wacha tufanye hivi, tuweke tegemeo letu, tuweke our trust on only one thing, kwa pendo lake Yesu Kristo, kwa sababu pendo lake Yesu Kristo haliwezi kamwe kutoka kwetu. His love ni ya kudumu, halibagui, halituangalii jinsi sisi tulivyo. It is totally unconditional. It is based on who he is. Sasa kama pendo lake ni la kweli, na vile tunaambiwa what can separate us from the love of God, ni nini ambalo kinaweza kututenganisha na pendo lake Mwenyezi Mungu? Hakuna, hakuna. Sio afya yetu, sio mali yetu, sio chochote ambacho kitolewe. Hata tutolewe kila kitu chochote kile, sisi pendo la Mungu litaweza kudumu. Kwa nini weke hata nini, weke tegemeo lako kwa kitu ambacho kinaweza potea? Why put your trust on something that can be taken away? Wacha tuiweke katika Yesu Kristo. Katika Methali 23 pale 5, Methali 23, hebu iweke pale Proverbs 23:5. Proverbs 23:5. Methali 23 aya ya 5. Wacha tusome kama wanapoweka pale. Je, utavikazia macho vile ambavyo sio kitu? Maana bila shaka mali hujifanyia mabawa kama tai arukae. Angalia vile Biblia inatuuliza, Methali 23 aya ni ya 5. Je, utavikazia macho vile ambavyo sio kitu? Maana bila shaka mali hujifanyia mabawa kama tai arukae mbinguni. Ũtonga ũcio waku wahota gũthira o narua. Gĩkũyũ nĩguo kĩratwĩra, o tomeretie mathagu ũkombũka ta rwĩgĩ. That is how it is.
Mali ambazo tuko nazo nĩmeragia mathagu, nĩmeretie mathagu, no ihote kũmeria mathagu na yũmbũke o ta rwĩgĩ. Usivikazie macho vile ambavyo sio kitu. Katika kitabu cha Mhubiri pia, sorry, sasa tuende namba 4, tuseme fedha, tukisema tusiweke four things that we are not supposed to do. Usitarajie fedha ikutosheleze. Usitarajie pesa ikutosheleze. Don't expect money to satisfy you. It will not bring satisfaction. Pesa haiwezi kuleta satisfaction, haiwezi kukutosheleza. Kuwa na fedha nyingi haiwezi kukuletea amani. Kuwa na pesa mingi haiwezi kukuletea usalama. Kuwa na pesa nyingi haiwezi kukuletea afya. Fedha yako haiwezi kukuletea furaha, haiwezi kukuletea ufariji. Mungu pekee, Mungu pekee ndiye anaweza kufanya vile. Tuangalie katika kitabu cha Mhubiri pale 5:10 ambavyo inasema, Mhubiri 5:10, Ecclesiastes 5:10. Biblia inasema hivi, apendaye fedha hata shiba, hata shiba, wala apendaye wingi hata shiba nyongeza. Angalia vile Biblia inatuambia, wewe kama unapenda, na saa yote usikiza mimi nikisema kupenda, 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 sema fedha si ni mbaya, lakini tunaambiwa apendaye fedha hata shiba, wala apendaye wingi hata shiba. Hivyo hivyo Yesu anapotuonya katika kitabu cha Luka sura ya 12 pale aya 15 anasema, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Your value is not in the money that you have. Ati wewe uliohana, wewe umetosheleza. Wacha nikwambie, wewe vile ulivyo uko na dhamana kwa sababu umelipiwa deni yako pale msalabani. Pale ndipo ambao pametosha. Dhamana yako, your value is not based on the abundance of the possessions that you have. Hakuna jambo kama hilo ambalo litakutoshelesha. Wacha uweke dhamana yako katika pale msalabani, kwa maana pale umelipiwa hata ndani mwako. Money, and that's our value, that is our satisfaction. Sasa hebu twende. Mambo tutaongea mambo matano kwa sababu hapa tutaindulge kidogo. Najua asubuhi hatungeweza kuindulge sana kwenda na kwenda, lakini wacha tuone mambo matano Mungu angependa tufuate kwa matumizi ya fedha kulingana na somo ambayo tulisoma. La kwanza, tunafaa tujue and have this, na tuweza kuwa na conviction, yote tunayo ni ya Mungu. It all belongs to God. It all belongs to God. Yote tunayo ni ya Mungu. It all belongs to God. Katika kitabu cha Zaburi 50 pale 12 ba inatuambia ulimwengu ni wangu, navyo viujazavyo, dhahabu na pesa na fedha pia ni zangu. Mungu anasema hivyo. Sisi hatuna chochote kile, tumekopeshwa kile tunacho sasa hivi. Wacha tuseme hivi, wale ambao waliotutangulia walikopeshwa zile ambazo walikuwa nazo. Sisi tulipozaliwa hata sisi tukakopeshwa yale yote tunayo tangu siku hiyo hata sasa. Na wakati tutakapoondoka, wale ambao watakao tutangulia pia wao watakopeshwa. We have been loaned. Katika mfano ule Yesu alitusimulia, twasoma ya kwamba yule msimamizi hakuwa na chochote, bali yote aliyokuwa nayo, utajiri wake ulikuwa wa meneja, ule meneja ulikuwa wa tajiri wake. Alio dugata, alio mumaramati tu. In fact, hata wale ambao walikuwa na deni, haikuwa deni ya yule manaja, haikuwa deni ya yule alikuwa msimamizi, ilikuwa ya nani? Ilikuwa ya bwana wao, ilikuwa ya tajiri yao. Kwa hivyo wote, sisi sote, hata wale tumesimamia, hata watoto wetu ambao sisi tunawapatia fedha hizo zote, wacha tukue na ushawishi Ya kwamba yeyote ni ya Mungu. The time came when he was called to give up possession, when his managerial career came to an end. Kazi tulio nayo, mwili tulio nao, muda ulio nayo hata sasa, hata nguvu tunazo sasa tunafurahia, afya tulio nayo, talanta ambazo tulizo nazo, uhai tulio nao hata sasa, hewa tunayoipumua wakati huu, kiti ambacho umekalia, pulpit ambayo ni mimi nimesimama hapa, hizi zote sio zetu, hizi ni mali, hii yote ni mali ya Mungu tumepatiwa ili tuitunze on behalf ya Mungu. Na kwa hivyo therefore, na kwa hivyo tunapokuwa watu wenye kiburi na kujipiga sana na zile pesa tuko nazo, wewe unaonekana mwenye kiburi, naonekana mwenye kiburi. Saa zile mikono yetu inakuwa ni gamu sana, sisi tunakuwa ni watu wa choyo, sisi tunakuwa ni watu wa fisadi, we become obsessive, tunakuwa watu greedy, tunakuwa watu selfish, watu wa kutapanya, wasteful people. Wacha tujue kitu ya kwanza, kama vile tunasoma katika aya ya pili ya Luka 16 hiyo ambayo tumesema tumekaribia kusikia Bwana wetu akisema jinsi vile aya hiyo ya pili inasema. Hebu angalia pale vile inasema, ni habari gani hii ninayoisikia juu yako? Wakati unakuwa mwenye kiburi, wakati unakuwa mwenye wa kutapanya zile ambazo umepatiwa, hĩndĩ ũrerigwo na ũhoro wa indo iria Ngai akũhete, aroria atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio ndĩraigua rĩ waku rĩ nĩ ũrĩkũ? Can you imagine God summoning you anapokuita kukwambia neno kama hili? That is a sharp rebuke. It is not something good. Wewe hautaki Mungu aweze kukuita na kukuuliza, what is this I hear about you? Ni habari gani hii ninayoisikia? Tujihadhari sana tusije tukaitwa na Bwana wetu tukayakajibu mashtaka kama haya mbele zake. Yote tunayo ni ya Mungu. It all belongs to God. Ya pili, Mungu anatumia fedha kutujaribu. Mungu anatumia fedha kutujaribu. God uses money to test us. Angalia aya ya 10 katika hiyo sura ya 16 ya Luka inasema nini? Aliye mwaminifu katika lililo ndogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia. Aliye mwaminifu katika lililo ndogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa. Hii hapa ni njia moja Mungu hutumia kuangalia kama sisi ni waaminifu na mambo madogo. Mungu hatuachilii mara moja fedha, ila anatujaribu kuona kama sisi tutakuwa waaminifu kwa lilo ndogo na kama tunaweza kulitunza. Na kama vile tulisema, looking back at our film, hapa ndiyo ya Kiswahili kwa hapa katika kitabu cha Yobu ama Ayubu, pale imeandikwa Yobu pale 8:7 inasema nini? Ijapokuwa mwanzo wako ulikuwa mdogo, lakini mwisho wako utakuwa wa mafanikio. Ijapokuwa mwanzo wako ulikuwa mdogo, lakini mwisho wako utakuwa mafanikio. Kuna rule katika kitabu cha Isaia 28:10 ambacho kinatueleza jinsi nzuri na njia mwafaka ya kuunderstand the word of God. Inatuambianga kwa maana ni amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku pale kidogo. A little bit there, a little bit there. A precept upon precept, a line upon line. Sasa tutapojiuliza hivi, Yesu hapa anasema nini? Anatuangalia, anatupatia kile kidogo ambacho sisi tulicho nacho, na kwa sababu anatufanyia vile, anataka kutuangalia kama sisi ni waaminifu. Na hapa anatuambia, ijapokuwa, even if it seems that whatever you have is small, so prosperous is your future. That is a promise he's giving you. Lakini angalia vile anafanya. Amekupatia kile kidogo ambacho ulicho nacho ili aweze kuangalia kama wewe ni mwaminifu, so that at the end of the year, tutakapoangalia mada yetu ya mwaka huu, tutaweza kuchukua stock. Were you faithful in the small things that God gave you? Were you faithful? So that now Unaweza mwambia muumbaji wako, Mungu wangu, where is the prosperity? Lakini kweli kama wewe sio mwaminifu, basi tutafika hata mwisho wa mwaka na kweli hautaona mazao hata ya huu mstari ambao tulio nao hapa, ambao tunauona kila Jumapili, wakati wote ambalo tunaliingia kwa hili nyumba letu tunaienzi sana, hili nyumba ambalo limeitanishwa na Mungu. And it's a favorite tool to our God. Money is a favorite tool, ama zile fedha Mungu anazipenda sana, hata kufanya nini? Kututest nazo. Anaitumia kwa sababu tatu ambazo nataka kuziangazia. Ya kwanza ni kwa sababu inaonyesha kile ambacho tunakipenda sana. What is this that I love most? It shows what I love most. Ni kweli kile ambacho tunakipenda sana, tunatumia wakati wetu mwingi pale na pia tunatumia fedha zetu pale. We have things that we love. We use a lot of our time, we use a lot of our resources there because that is what we love. Hata sasa nilikuwa naambia, angalieni wale ambao ni wasimamizi wa vikundi hapa. Whatever you guys love most, that is where you have put a lot of resources. That is where you spend a lot of time. Hivyo ndivyo inaonyesha. And so Mungu anaitumia as his favorite tool to test you because he knows what you love most. Hebu angalia bajeti yako na kalenda zako uone zinadhihirisha hivi. Na hata sasa nitawapatia mfano hata za shares ama stocks ambazo tunaegeza kwa makampuni. Ile tunaita stocks ama shares. Ukiweka shares katika kampuni fulani, hapo ndipo unataka kuangalia sana ama lile kampuni linafanya vizuri ama halifanyi vizuri, ama liko na faida ama halina faida, ili uweze kuendelea kuwekeza mahali pale ama uweze kutoa zile hazina zako uweze kuziweka mahali pengine. Hapo ndipo tuna invest. Na kweli, na kama hivyo ndivyo ilivyo, basi inaonyesha, inadhihirisha kwamba where we treasure most, that is our heart is. Na kama hivyo ndivyo ilivyo, Yesu akatuambia katika kitabu cha Mathayo 6:19 hadi 21, na nitanukuu baadhi ya sehemu hizo ambayo ilikuwa ni call to worship yetu. Tusijiwekee hazina duniani, bali tuweke mbinguni kusikoharibika kitu wala kuibiwa. Nimeinukuu yote ikiwa pamoja, lakini sasa tusijiwekee. Where our heart is, that is our treasure is. But God would want, angetaka sana tuweke hazina yetu wapi? Juu mbinguni. Tuweze kuinvest wapi? Mambo yake ya mbinguni, kwa sababu tunapo invest pale, sisi hazina yetu itaweza kuweza kuzaa, itaweza kuleta nini? Itaweza kutuzalisha, na hata sisi tutaweza kukua kubarikiwa. Na tutakapotoka mahali hapa, because our treasure is actually in heaven, sisi tutaweza kuwa wabarikiwa. Ya pili inatuonyesha nini? Kwa sababu inatuonyesha kile ambacho sisi tunachokitegemea. Inatuonyesha ambacho sisi tunakitegemea. It shows what I trust most. Je, ninaamini Mungu anipatie amani ama ninaamini fedha zinipatie ile amani? Je, ninaamini Mungu anipatie furaha ama ninaamini hata zile fedha ambazo nilizo nazo ziweze kuniletea furaha? Ni Mungu anipatiaye kuridhika ama ni fedha ndizo zinaniridhisha? Kama fedha ndizo zinazoturidhisha, basi Mungu atakuwa mbali sana nasi. Sisi anatuambia tumkaribie Bwana ili akaweza kutukaribia. Na wakati tunapohisi, kwa sababu wakati mwingine, could it be, and probably I'm asking myself, could it be wakati sisi tunasikia kama Mungu ako mbali sana nasi, wakati sisi tunasikia njia yetu ya maombi iko chini, wakati sisi hata kusoma Bible inakuwa ni struggle, wakati ule tunasikia hata kwenda even mashirika za mitaa kama vile fellowship za district, tunapokuwa ni struggle hata kwenda pale. Is it because tumepatia fedha kibao mbele, hivyo kwamba siwezi toka kwa biashara zangu, siwezi wachilia ile mali ili nikasoma Biblia, nikafanya devotion, nikasoma, nikaomba? Tunapoona kama tunaishiwa na nguvu, hebu tuchukue mtazamo kidogo, to take a step back na tujiulize, ni fedha ambazo sisi tumezipenda?
Ingekuwa vema kama tungeweza kujiangalia ili tuweze kuona kama ni fedha ambazo sisi tunategemea sana ama ni Mungu tunayetegemea sana. The reason why again tunaongea mambo ya how, kwa nini Mungu anaitumia kama his favorite tool to test us, na tuko na sababu ya tatu hapa, kwa sababu inaonyesha kama Mungu anaweza tuamini sasa. Ile ingine, can we trust God? Lakini sasa Mungu mwenyewe anaweza tuamini sisi? Can God trust us? Now look, it is now whether God can trust us with money. Hebu tuangalie aya ya 11 ile Luka ambayo tulisoma 16. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali hapa duniani, ni nani atakayewapa mali ya kweli? Ile verse is a very strong verse ambao sisi tunasoma pale, na ni vema tuiangalie jinsi ambayo hivyo imeandikwa. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, hapo anaita mali ya udhalimu, ni nani? That is worldly wealth, the worldly wealth ambazo tuko nazo. Inasema nini? Ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Who will give you the true riches if you are not faithful with the worldly riches? Biblia, Yesu anauliza swali na ananiuliza mimi na anauliza nyinyi, ni nani atakayewapatia mali ya kweli? This is mind blowing. Hii ile tunasoma ni mind blowing kabisa. Mungu anasema angalia jinsi tunavyotunza mali hapa duniani kabla ya tuangalie jinsi ambazo tunatumia the worldly wealth, because God has those we call true riches. Mali ya kweli. What are they? Before he gives us that true riches, that is the Bible saying, it's not myself. Anasema God trusts us with the worldly wealth. So that sasa akupatie nini? The true riches. Which are the true riches? Zile mali ya kweli ni gani? Ni zile tunaweza sema ni spiritual blessings, the eternal blessings. Ni hii inamaanisha kwa sisi hutunza fedha, kwa sisi hatutunzi zile fedha vizuri, kama hatunazitapanya, basi sisi hatuwezi aminiwa na utajiri wa kweli. Wacha tuwe waaminifu na kile tulicho nacho sasa, ili wakati tutakapoondoka hapa ulimwenguni, Mungu atatupatia the true riches. Na sasa turudie those principles ambazo tulisema, zile principles tulisema Mungu anataka tuziangalie in a godly way. Sasa tuko ya tatu, tumesoma it belongs to God, tumesema God uses money to test us, na hata sasa ya tatu, fedha ni chombo cha kutumika katika kazi ya Bwana. Money is a tool to be used for God's purposes. Hebu tuwaze hili. Biblia katika 1 Timothy 6:10. Tuwekewe 1 Timothy 6:10. Inatuambia hivi ya kwamba naweka sasa in a simpler language kuliko maybe ile ambayo tutawekewa pale. Maana nitawaambia ya kwamba chanzo moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Maana shina is the root. Money is the root of all evil. The love of money. I'm not saying Bible haisemi money is the root of all evil. Inasema nini? The love of money. Shina moja ya mabaya ya namna yoyote ile ni kupenda fedha. The love of money. So the love of money, pesa iko tu mahali pale. Fedha sio mbaya wala nzuri. It is neutral in its use. Inatumika kujenga kanisa, imetumika kujenga hili kanisa. Tunaitumia kukidhi mahitaji yetu ya kila siku. So money is good. We like money, but the problem is, lakini fedha hiyo inaweza pia kutumika kwa ulevi, inaweza kutumika kwa mihadarati, inaweza kutumika kwa usherati, inaweza kutumika kwa aina yote ya mabaya, kama vile jinsi tumeambiwa katika Timotheo wa kwanza sura ya 6 aya ya 10. Lakini Yesu anatuambia katika Luka 16 pale 9, tujifanyie rafiki kwa mali zetu. A very good use of money, it is to make friendship. Yule jamaa alitumia Ni wakati wake ili kujiwaundia marafiki nigetha rĩrĩa wĩra wake wathira rĩ magaeka atia makamwamũkĩra gwake mũciĩ-inĩ. Kwa njia ingine Yesu anasema hivi, penda watu na utumie pesa, lakini wakati mwingi ni ule twapenda fedha na kutumia watu. Na tunapozungumzia fedha kuwa chombo nzuri, tunamuona Yesu akifanya yule msimamizi wa mali ya tajiri kama shujaa kwa ile mfano ambao tumesoma. Kamwe Yesu tumesema na tutasema tena na tutarudia tena, kamwe Yesu hapendezwi na kutokuwa mwaminifu kwa yule msimamizi, kwa msimamizi. Koguo gũtingĩakenirie Jesu atĩ ndarĩ mũndũ mwĩhokeku gũthengia thirĩ wa andũ arĩa marĩ na thirĩ wa maguta na ngano ya mwathi wake gũtingĩakenirie Jesu. No kũrĩ na maũndũ matatũ ndĩrenda tũmoe marĩa Jesu angĩendire tũthome, marĩa mangĩtũma marĩa akenirio nĩmo. Yeah, kuna yale mambo matatu aliyofanya vizuri na kwa hayo Yesu angependa tujifunze nayo. La kwanza, aliangalia mbele. He looked ahead. Yule msimamizi aliangalia mbele. He looked ahead. Tunaposoma katika aya ya 3 anasema hivi, akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea kazi yangu. Akasema moyoni mwake, nifanyaje? That is looking ahead. That is looking ahead. Hivyo Yesu angetaka sisi hata hapa anafikiria mambo kama vile jinsi anavyofikiria mambo ya kesho, hivyo ndivyo Yesu angetaka sisi tufikirie. He faces the fact that he's losing his job, anapoteza kazi yake, na ako tayari hata kutenda kitu ambacho sasa kita reverse hata yeye kupotelea. La pili, aliunda mpango. He made a plan. Aliunda mpango. He made a plan. Tunaiona ipo katika aya ya 4 ambayo anasema, najua nitakalolitenda ili nitakapotolewa kazi yangu. Nalijua nitakalolitenda ili nitakapotolewa kazi yangu. That is a plan. I know what I'm going to do. God expects us to have our plans. He expects us, sisi tunafaa kuwa na mipango mizuri, lakini all the while tukimtegemea Mungu akaweza kutuongoza. La tatu ambalo Yesu angetaka tulisome kutoka kwa huyu mjamaa, huyu alikuwa na busara, ni kuwa alitenda kwa haraka. He acted quickly. Aliwaita wadeni wa bwana wake, akaangalia akiwa na nafasi, angali akiwa na nafasi. Aliwaita kama angali akiwa na nafasi. When he was still in his job, he called those who are debtors even to the master. Hakusitasita, hakusema wakati mmoja atatenda vile atakapokusanya ya kutosha. He set his plan in motion almost immediately. That is the attitude that Jesus is expecting from us and not dishonesty. Hapana kwenda tu na upepo katika maishani mwetu. Don't drift through life. The fourth principle ambayo tungetaka tusome kutoka kwa hichi kitabu cha Luka 16 ambacho tunaweza jifunza hapa, matumizi bora ya fedha zetu ni kuzitumia kwa watu ili waweze kuingia mbinguni. Matumizi bora ya fedha zetu ni kuzitumia kwa watu ili waweze kuingia mbinguni. The best use of our money is to use it to get people to heaven. Katika aya ya 9 inasema nini? Jifanyieni rafiki kwa mali yenu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Yule jamaa asiye mwaminifu alitumia mamlaka yake kutoa deni ili kazi yake itakapokwisha atakaribishwa nyumbani mwa marafiki zake. Nigetha akamũkĩrwo rĩ nyũmba-inĩ cia andũ arĩa arutire mathirĩ, nigetha rĩrĩa ate wĩra wake rĩ ataweza kukaribishwa. Na Yesu anachukua huo mfano, anatuambia mali ambazo sisi tulizo nazo tujifanyieni marafiki ili sisi tutakapoondoka hapa ulimwenguni tutaweza kukaribishwa pale juu mbinguni. Shocking as it is, kwa sababu saa zingine tunaweza sema ni shocking. Yesu hasemi tunaweza nunua njia yetu mbinguni. No, we cannot. We cannot buy our way to heaven. Gharama imeshalipwa pale msalabani, ni bure, ni kwa neema sisi tumeokolewa. Lakini rather Yesu anasema tutumie fedha zetu kujenga uhusiano wa kiroho, ule tunaweza sema we build spiritual relationships ambao unaweza endelea milele na milele. Relationships, spiritual relationships that can go on and on. Tunapotumia fedha zetu kusaidia watu kumjua Yesu, hii kwetu ina faida ya milele. Hebu imagine Yesu ni kama anatuambia hivi, tutakapokufa na kisha kwenda mbinguni, tutapata mamia ya watu ambao watakuwa wamesimama, they are clapping their hands, wanasema wanatuklapia their hands, wakisema tunafurahi sisi kwa sababu ya jinsi ambavyo ulivyotumia pesa ambazo ulipatiwa na mimi nikaweza kumjua Yesu Kristo. Je, tunatumia mali yetu vizuri so that we can build spiritual relationships? Are you investing well even for eternity, for eternal friends? Hilo ni jambo ambalo Yesu anatuambia pale, sio mimi ninasema, tumelisoma pale katika aya 9. Ya 5 ambayo itakuwa ni ya mwisho, ni principle ambayo Yesu angetaka tusome kutoka kwa huu mfano. Siku moja tutatoa habari zetu wenyewe mbele za Mungu. Siku moja tutatoa habari zetu wenyewe mbele za Mungu. We will give an account to God one day. Katika hicho kitabu ambacho tumesoma Luka ya 16 hapo aya ya pili ba inatuambia hivi: yule msimamizi alipoitwa aliambiwa na tajiri wake, toa hesabu ya usimamizi wako, kwa kuwa hauwezi kuwa msimamizi tena. Toa hesabu yako, toa hesabu ya usimamizi wako, kwa kuwa hauwezi kuwa msimamizi tena. Bila shaka siku inafika na ni tukazitoe habari zetu wenyewe mbele za Mungu. Mungu kwa kweli ametukirimia mambo mengi katika maisha hapa duniani. Angalia talanta tulizo nazo, ushirika tulio nao, wake na Bwana tulio nao, watoto tulio nao, mamlaka tulio nayo, fedha tulizo nazo, kazi tulizo nazo, utendakazi wetu hapa duniani kwa hakika unafika kikomo. Kona kona nĩtũrĩtiga gũtuĩka aramati o indo cia Ngai iria tũhete. Tusiishi kwa ubinafsi. Let us not live selfish lives, lives for ourselves, bali tuishi kwa kujua kweli tutatoa habari zetu wenyewe mbele zake Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo tuishi na njia ambayo inaweza mpendeza Bwana wakati wote. Jiulize, if I was to give an account ya ile muda ambao mimi nimetoa, kama nitaweza kutoa habari zangu kweli kwake Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watoto ambao wamenipatia, habari zangu zitakuwa nini? Kweli kama jinsi Paulo anatuambia katika Waroma 14:12, kila mtu miongoni mwetu, none of us will be left out, atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inafika. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. That day is coming. Na tutatoa habari zetu wenyewe. Je, sisi tunajua hivyo? Tunafahamu hivyo? Na sasa tungetaka tutamatishe, na tunapofanya vile, ningependa tuchukue wakati huu. We do a self-reflection, a self-evaluation. Tutafakari Katika mioyo yetu na kujiuliza maswali machache. Je, kati ya Mungu na fedha ni ipi ambayo ina nafasi ya kwanza katika maisha yako? Je, tunatumia fedha zetu kwa njia ambayo Mungu anaweza kusema ninataka kukupa hata zaidi? Je, tu waaminifu kwa kile ambacho Mungu ametupa? Je, tunaweka hazina au fedha zetu kwa kazi ya mbinguni ambazo zinadumu? Je, kuna mtu yeyote ataenda mbinguni kwa vile tunavyotumia mali yetu? Je, tegemeo letu liko katika Mungu au mali aliyotupa? Tunaamini kabisa na kusadikika ya kuwa vitu vyote tunavyo ni vya Mungu. Hebu tuombe. E Jehova muumba wetu, twaja mbele zako. Ni wakati mwingi sana sisi tumetumia mali ambao Mungu Jehova umetutunikia, umetukirimia Jehova kwa njia ambazo zisizofaa. Lakini leo tunatubu sana na tunaomba Mungu Jehova kwa njia zako Jehova tukaitunza mali yako vile jinsi ambavyo vitakufurahisha. Asante kwa neno lako Mungu. Wacha Mungu Jehova likaendelea kunena nasi na Mungu Jehova kutubadilisha na kutuonekania hata wakati ule ambao tutakuja kupatiana habari zetu wenyewe mbele zako Bwana. Tunasema ni asante, tunasema wewe unastahili, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Asante sana mnenaji wa neno. Nĩtwahunjĩrio, nĩtwakena, tũtikĩhũre karũhĩ tũmũcokerie ngatho.